Mwaka 1981 mpaka 1988 nilikuwa mtunzi wa mitihani ya Auditing and Investigation, sehemu ya mwisho ile. Nilimaliza mwaka 88 kwa sababu mwaka huo niliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika lilikuwa linaitwa Tanzania Audit Corporation. Kwa hiyo muda ukapungua sana, nikaacha kujishughulisha na mitihani. Lakini tuliendelea na nikawa mkurugenzi wa board na mwenyekiti wa board mpaka mwaka 2007. Kwa hiyo ukiangalia ni miaka nimekuwa active kwenye masuala ya NBAA kwa miaka 26 hivi. 14 katika hiyo nikiwa mjumbe wa board na hiyo mingine nikiwa tu kwenye kamati za NBAA. Mpaka sasa hivi najishughulisha na NBAA na kwenda kwenye semina zao mara kwa mara, huwa sikosi. Kwa vile bado niko kwenye taaluma, inabidi niendelee kuwa karibu na NBAA, lakini sio kwa namna ilivyokuwa miaka hiyo niliyozungumza. Sasa kwa NBAA yenyewe, NBAA tulipoanza kujishughulisha nayo ilikuwa ni taasisi changa ambayo iliundwa nafikiri na sheria ya mwaka wa 1972, ilikuwa inaitwa Registration Accountants and Auditors Registration Act ya mwaka 1972, na kazi kubwa ambayo ilikuwa inajishughulisha tangu mwaka wa 75, 1975 nikikumbuka vizuri, ilikuwa ni mitihani. Kwa hiyo ilianza kutoa mitihani ya diploma na baadaye ya CPA, na ikaanza kuzalisha wahasibu, kwa sababu kabla ya hapo hapakuwepo na taasisi ambayo ilikuwa inazalisha wahasibu hapa nchini. Sisi tuliosoma uhasibu nyakati zile tulipelekwa Uingereza na nchi nyingine kwenda kusoma uhasibu. Kwa tuliporudi, NBAA ilikuwa bado haijazalisha wahasibu. Lakini baada ya hapo ikaanza kuzalisha wahasibu, na sijui idadi kwa sasa hivi, lakini kiwango ni kikubwa ambacho NBAA imezalisha. Imezalisha wahasibu wengi sana kwa ngazi ya CPA na ngazi ya technician level. Na wakati huo NBAA ikianza, wahasibu wengi walikuwa ama waajiriwa kutoka nje, yaani expatriates, au Wahindi wa hapa hapa kwetu. Haikuwa rahisi kumkuta Mwafrika ambaye alikuwa mhasibu mpaka NBAA ilipoanza kuzalisha wahasibu. Na ukiangalia sasa hivi karibu kazi zote katika ngazi za juu za uhasibu hapa nchini ni watu wenye taaluma ya CPA, na wengi hawa wamezalishwa na NBAA. Kwa hiyo hapo imefanya kazi kubwa sana. Na baada ya kuanza kuzalisha wahasibu, NBAA sasa kwa miaka ya 80, 90 ikaanza kujishughulisha na udhibiti wa taaluma yenyewe, profession. Ikaanza kudhibiti wahasibu wenyewe na makampuni ya uhasibu ambayo nayo yalianza kuzalishwa kwa wingi kutokana na kuwepo kwa wahasibu wa wananchi wengi. Kampuni za kihasibu zikaanza kuwa nyingi na ikabidi NBAA ianze kudhibiti sasa mwenendo wa makampuni ya kihasibu pamoja na wahasibu wenyewe. Na nakumbuka shirika la kihasibu la kimataifa International Federation of Accountants Wanaita kwa kifupi IFAC. Ilipotoa mwongozo uliokuwa unaitwa mpaka sasa IFRS, International Financial Reporting Standards, ambayo inatumika dunia nzima, mwaka wa 2004 nafikiri, Tanzania ilikuwa mojawapo ya nchi za mwanzo kabisa kuikubali hiyo na kuiadopt yote kwa wakati mmoja. Nchi nyingine zilikuwa zina adopt IFRS kidogo kidogo, lakini wakati huo nilikuwa mwenyekiti wa bodi ya NBAA, tukafanya maamuzi magumu ya kwamba pamoja na kwamba hatuna wahasibu wengi kiasi hicho, lakini hii miongozo ya IFAC kuhusu IFRS tuichukue yote kama ilivyo, na imetusaidia sana kuboresha viwango vya kihasibu na hata viwango vya wahasibu wetu waliokuwepo. Na ndio maana NBAA ikapata niite nini, recognition, ikajulikana kikanda na kimataifa. Kwa hiyo NBAA leo ni mwanachama wa chama cha wahasibu cha Afrika PAFA na chama cha kimataifa IFAC. NBAA ni mwanachama. Kwa hiyo imetoka mbali sana na imekuwa ni taasisi moja ambayo imejitahidi sana kuhakikisha kwamba taaluma yake inakwenda vizuri. Tuna taaluma nyingi hapa za lawyers, mawakili hawa, wahandisi na kadhalika. Lakini naweza nikasema kwamba taasisi ambayo imechangamka kuliko yote ni hii taasisi ya wahasibu. Wahasibu wanajishughulisha na NBAA imejishughulisha sana kuhakikisha kwamba taaluma ya uhasibu hapa nchini imekuwa ni bora kabisa. Kuna suala la mchango wa NBAA katika pato la taifa. Hili sio rahisi watu kuona, lakini niseme tu kwamba kwa kuzalisha kwanza, kabla NBAA haijazalisha wahasibu na kuanza kudhibiti masuala ya uhasibu, hesabu za mashirika ya umma mengi yalikuwepo wakati huo na za serikali yenyewe na taasisi za serikali zilikuwa mbaya sana. Hati zilikuwa nyingi ni hati chafu tu, hati zisizokubalika na kadhalika. Lakini NBAA ilipoanza kuzalisha wahasibu na wakawa wengi, hesabu zikaboreka. Sasa kuboreka kwa hesabu kumeongeza uwajibikaji. Siku zile ilikuwa rahisi kupoteza hela ya ovyo ovyo tu na isigundulike. Lakini baada ya wahasibu kuwa ni watu waliohitimu na NBAA kuweza kudhibiti hiyo taaluma, uwajibikaji umeongezeka na imelinda sana na kuongeza pato la taifa kwa njia hiyo. Vile vile NBAA imesaidia kuzalisha makampuni ya wahasibu. Siku za mwanzo haikuwepo kampuni hata moja ya wananchi. Ilikuwepo makampuni kama siku hizo walikuwa wanaitwa Coopers and Lybrand, sijui Deloitte, siku hizi ni PwC, KPMG. Siku zile hapakuwepo na kampuni ya wananchi. Lakini baada ya NBAA kuzalisha wahasibu wengi, makampuni mengi ya wananchi yakaanza kuundwa. Na katika kuunda haya makampuni yanazalisha, yanapata faida na wanalipa kodi na pato la nchi limeongezeka. Kwa hiyo licha ya kuwa kuna uwajibikaji kutokana na kuwepo na wahasibu ambao ni wataalam, Kuzalishwa kwa makampuni vile vile kumeongeza pato la taifa. Pato lenyewe la NBAA kama shirika limeongezeka sana. Ilikuwa ni taasisi ndogo, lakini imekuwa kwa miaka hii na ikawa taasisi kubwa. Na huko katikati nakumbuka kabla sijamaliza muda wangu kama mwenyekiti wa NBAA, tulipata wazo la kujenga kituo cha uhasibu. Hicho kituo nafikiri watu wengi wanakifahamu sasa hivi, kinaitwa Accountancy Professional Center. Iko maeneo ya Bunju. Ni kituo kizuri sana ambacho kinaendesha mikutano ya wahasibu na ya watu wengine, na inapatia nchi pato vizuri tu. Ni contribution mojawapo ya NBAA katika pato la taifa. Lakini kile kitendo tu cha kuzalisha wahasibu imezalisha waajiriwa wengi wenye taaluma, kitu ambacho pia imesaidia sana katika kuinua pato la taifa. Kwa kifupi, sema hayo ndiyo ningeweza kusema juu ya bodi ya wahasibu na wakaguzi ambayo mwaka huu inatimiza miaka 50 tangu kiundwe. Kimekuwa kutoka taasisi ndogo mpaka sasa hivi ni taasisi kubwa. Kubwa sio maana kwamba ina waajiri watu wengi, hapana. Inadhibiti watu wengi, ina umuhimu sana katika taifa.